Anaenda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Habari za siku mbili tatu.
Salama za toka juzi.
Bana, mimi namshukuru Mungu.
Nani tutakutana tena leo.
Kabisa kabisa.
Sawa, karibu.
Bwana, Simba Sports Club yupo kwenye kilele, watu wanasema wanasikia baridi kileleni. Yupo nafasi ya kwanza baada ya Yanga kupigika dhidi ya Tabora United. Vipi, tuizungumzie nafasi ya ubingwa, mnaiona kwa msimu huu?
Kiuhalisia kimakaratasi Simba sio bingwa. Lakini kiuhalisia anaweza kawa ni bingwa.
Kwa nini?
Yaani kimakaratasi Simba sio bingwa. Sababu timu yake ni bado, timu yetu bado mpya, sisi tunatengeneza timu. Hata kocha kihojiwa anasema Fadlu, sisi tunatengeneza timu mpaka viongozi wazima wote wa Simba. Akasema sisi tunatengeneza timu. Kwa lazima sisi tumuunge mkono viongozi wanasema lazima sisi tunatengeneza timu. Ndio maana kiuhalisia Simba kimakaratasi Simba sio bingwa. Kiuhalisia Simba ni bingwa. Sababu anapocheza mechi timu inazidi kubadilika, kuimarika. Sisi bado sisi tunatengeneza timu.
Sio kwamba ni uoga ndo ambao unawafanya muwe hivyo.
Hakuna cha uoga. Sisi hatuna uoga wote. Uoga wao wanakimbia uwanja kwa Chamazi.
Simba msimu huu mmepoteza mechi moja tu dhidi ya wapinzani wenu Yanga, lakini bado mnaonekana kuwa na kujitafuta zaidi namna ambavyo mnacheza, lakini mmekuwa mkionyesha performance nzuri zaidi mnapocheza kwenye uwanja wenu wa KMC, tofauti ambavyo mnakuwa mnakwenda mikoani.
Maandalizi, ukiandaa timu, ukiwa na timu bora, maandalizi ya nje ya mazoezini na kocha, kila kitu, unapata ushindi popote ugenini na home. Kwa hiyo lazima kama hujajipanga utasikiliza visingizio vingi, lakini Simba kaandaa timu, Simba kajipanga. Ndio maana Simba matokeo yote KMC, Simba anapata matokeo kwa kulingana na kocha wetu Simba, na kocha bora Fadlu Davids. Ni kocha ni bora, ni kocha ni kijana akacheza mpira, anajua afanye nini mazoezini. Ndio maana kuna kila akitoa mazoezini wachezaji wanakikiti kuna mechi, ndio maana kinampa matokeo pointi 3.
Watu wanasema kwamba kama vijana, kuna baadhi ya wachezaji hawaonyeshi performance nzuri ndani ya Simba, kina Jean Charles Ahoua kama wana bahati kuliko uwezo ambao wako nao.
Charles Ahoua enye MVP wa ligi ya Ivory Coast Stella Abidjan msimu uliisha, msimu uliisha, ndio maana Simba kamchukua. Ndio maana katoka kule akiwa na moto, kwenye Simba kaonesha mpaka sasa hivi ana assist 4, ana goli 5. Tuseme kwenye magoli 9 aifunga Simba, Charles Ahoua kahusika magoli hayo, ndio maana anaonekana niko bora. Na kweli sababu ni kijana mdogo ana miaka 21, ni mdogo. Kwa mpira sasa unacheza na vijana. Na kutoa mfano timu ya Barcelona. Au Barcelona, timu ya Spain imechukua yule mwaka huu.
Tupe hapo, tupe. Watu wanataka mifano.
Ni vijana, mmoja ni mtu mzima ni Morata, tuseme Morata, peke mkubwa, alibaki wengine wote ni vijana wadogo. Mpira wanacheza vijana. Vijana hao wakaenda kwenye timu ya Barcelona pia wapo kama 8 hivi. Wachukua kwenda academy na hapa. Mkubwa pale Robert Lewandowski peke yake ndio mkubwa. Wabaki wengine wote timu ya Barcelona ni vijana. Madrid vijana, Barcelona vijana. Unaona wana improve vijana, wako vizuri. Mpira ucheze na wazee baba.
Mbona kama wanatupa dongo upande wa pili?
Ni kama mpira ucheze na wazee, mpira ni vijana.
Kwani kule hamna vijana?
Vijana utapata wapi?
Si wapo kina Kibwana, kina Nkane.
Hakuna. Kibwana sio Nkane sio kijana bana, Nkane. Sasa wewe mtu anacheza striker unampaka namba 2, wewe unaona wapi? Na kafanya nini? Mbona mechi ya Simba mbona mpange vile? Mechi ya Simba mpange. Mechi ya Simba inakuja mwezi wa 3, ampange Nkane namba 2, uone shughuli yake.
Kwamba itakuwaje?
Itakuwa ni balaa. Hapo una Elia Mpanzu. Hapo una Charles Ahoua na Fernandez. Kuna Mukwala akiweka wa. Kuna Kibu Denis mkandaji. Sisi tuna watu, sisi tuna timu. Sisi hatuna wazee sisi. Sisi tuna vijana, sisi tuna timu kubwa sana ya miaka 8.
Hawa kina Mukwala, kina Ateba miaka 8 Simba.
Nimekwambia hivi, wachezaji wa Simba wanasajili mahitaji sio ya miaka 2, miaka 3, ya miaka 8, miaka 10.
Mbona kama project yenu kama ya Chelsea hivi miaka
Ndio hicho ilikuwa na project kubwa sana Simba. Simba pa nakutana mfano Simba pa mtaka nani? Ule Boka.
Boka huyu
Ufubeki. Simba ndio wa kwanza. Wakachungulia kuna magoli ndio huyu ana miaka 35. Simba kaka kapuni wakamchukua Valentino Uma ndio yule pale. Mdogo ana miaka 22.
Hizo ndo unatupa unajua.
Nakwambia Valentino Ouma miaka 22. Kwa miaka mingapi Valentino Ouma? Ana miaka 22. Ndio maana anacheza vile.
Kwa anamwamkia Mohamed Hussein. Kaka shikamoo.
Lazima mkubwa Ngoma anasalimiwa. Hata kocha Simba na wanabisha kidogo na Ngoma umri. Mambo vipi poa? Ndio serious timu ya Simba. Kocha kijana iko na vijana wenzake.
Bwana, kumekuwa na issue moja kama mtakuwa nyinyi wenye Simba yenu sasa hivi mnaangalia.
Yeah.
Tunafahamu kapteni ni Mohamed Hussein, lakini kama kapteni atakosekana kitambaa anapaswa kuvaa Shomari Kapombe. Lakini tumekuwa tukiona Shomari Kapombe anakuwepo uwanjani, lakini bado kitambaa anavaa Fabrice Luamba Ngoma. Hii imekaaje?
Mwalimu Tanzania nzima hii wote kigeni, mwenye kombe la Afrika Champions League ni Ngoma peke yake. Mwenye kombe Champions League ya Afrika ni Ngoma. Ngoma na medali ya Afrika Champions League.
Alichukua na AS Vita.
Sio Vita, Raja Morocco.
Raja akasema.
Kachukua kwa Morocco Raja. Ndio maana yeye kimkalisha wachezaji wenzake ni mtu mzima, ana talent kubwa sana kwa wazidi wote. Kwa lazima akaelewa chini ndio kwa sababu dogo langu hivi na hivi, ni pia msingi sikiza mwalimu. Ndio maana kocha Fadu kamba naoza captain.
Lakini si Ngoma huyu huyu ambaye wakati mnapigwa goli 5 mlisema na yeye duka
Sasa tukusema duka. Hatukusema ona Simba wote.
katika wale watu watano.
Hakuna Ngoma, sisi hatukumtaja Ngoma. Unaona waliondoka. Saido nani? Hao ni maduka ni Chama, Inonga. Sasa Inonga na Mbarazi atakurudi Simba. Inonga. Maisha kwa mazuri.
Maisha Uarabuni.
Sio mazuri. Sasa kule hauna kadi ya bima afya. Mo Simba anayo kadi ya bima afya.
Kwa wachezaji.
Wote. Ndio maana Chama kalilia Chama. Kaenda kule vitu vya Simba vipati Yanga. Mkude kuna nikusha nyuma Mkude panasema anamdai Mo ya matangazo. Kumbe kadi ya bima afya hainyang'anywa na kujaza mafuta. Yanga hana hiyo kadi hiyo. Mambo hayo mfumo huo. Mfumo upo Simba Sports Club. Simba ni taasisi.
Kumbe wachezaji wa Simba mpaka mafuta wanajaziwa
Wanajaziwa kadi ile ile ya bima afya. Kadi endelevu ile. Ukiondoka Simba ukaenda upande wa pili, wanachukua kadi yako. Kadi yao. Lakini kama ukaenda timu yote, hawachukui kama Rasonyoni. Bado anayo kadi yake. Sababu jana Yanga ukienda upande wa pili kadi yao wanachukua kadi yao. Ndio oso mwenzetu tayari. Wewe ni msaliti. Tukubaliana nini? Ndio maana Mkude ana mafuta anajaza hapo sheli mwenyewe, Chama wachezaji alisomesha mwenyewe kati Mo kampangia nyumba pale Masaki, kila kitu watoto wake International School Masaki. Ukijumuisha mambo mpaka mshahara, Chama pacho karibu milioni 300.
milioni 300 kwa mwezi.
Ukijumuisha mambo yote ya Mo ndio maana ukijumlisha International School watoto watatu nini kila kitu na tiketi goli tani kuna Zambia, Mo panamlipia.
Ada ya usajili hiyo.
Ukijumlisha hivi milioni 300.
Bwana wewe.
Jumla mshahara kila kitu jumla milioni 300. Sasa hiyo ana ndio kaka juzi na Azam anasinzia.
Upande wa pili anateseka.
Akumbuka mambo ya Simba kayakosa, kayamisi. Chama alifia na mke wake sio mchanga karibu milioni 400. Milioni 400 kaipata, haja kupata hela hiyo. Sasa ndio huyu anaambia fariki mke wake kama atapata hela hiyo. Msiba pale Ndola pale kama msiba wa rais.
Bwana
Mwezi nyekundu na nyeupe, nyekundu na nyeupe kama baba kauza vipi msiba kafa nani?
wewe.
Watu wanasema Chama kafa na mke wake. Kama Kaunda vile. Kaunda ujio tofauti. Rais alivyo Kaunda. Watu ni wachache lakini Chama haijaa hivi. Zambia nzima haijaa kwa Simba.
Bwana, tuzungumzie kiwango cha safu ya ulinzi ya Simba ambayo inaongozwa na Che Fondoh Malone. Ameonekana kuwa ni mtu ambaye mara kadhaa akiwasisitiza wachezaji wenzake kwamba bwana, tunapaswa kupambana. Unazungumziaje kiwango cha Che Fondoh Malone?
Ule bwana tangia akiwa Sport Lisbon ya Ureno ya nani Coton Sports ya Kameruni. Huyo ni mchezaji wangu, mchezaji mzuri sana tangia alivyotoka kule mpaka kuja Simba. Ukiangalia kule michuano alipocheza kule timu yake alipokutana na Ibenge ya Rubani kule msimu unaisha kwa Champions League. Pana mzigo ni mwenzake. Yeye ni beki wa mwisho, akina namba 5 wake yuko ni mbovu mpaka aonekane sio mzuri, kumbe akaambia uongozi niletee mtu mwingine, huyu sio mzuri. Sasa hakumuelewa Simba, kaona jicho la mbali, tukamchukua Chembaloni Fondo. Ndio ule pale na msimu unaisha iko na Inonga, Inonga ndipo panamharibia. Yeye akipanda Inonga anafuata.
Kwa hiyo ukaona ukuta tena, sio ukuta tena wa Yeriko, ukuta wa kawaida. Sasa msimu huu turuhusu goli 3 tu mpaka saa hizi. Tunakuwa na breki, turuhusu goli 3. Kwa hiyo tunakuta mzuri sana. Leo anacheza Hamza au Sharabu au ukapanga Hussein Kazi au mtu yote. Hakuna injury yote. Wote wanacheza kitu hichi kimoja. Ndio maana kuta jamaa tupambanie timu, na kweli timu wana uchungu nayo. Wanalipa mshahara sababu ya timu. Usipopambania timu msimu huo wanakubwaga. Kwa lazima wacheze kitimu. Ndio maana timu ya Simba anacheza team work wote. Lao hili moja, kila mechi ni finali, Simba wanapata pointi 3. Ndio maana kurusha nyuma upande wa pili hicho hawana.
John, tuzungumzie kiwango cha mshambuliaji Elia Mpanzu ambaye mwezi wa kwanza anakuwa ndani ya uwanja. Kwa mfano winga Elia Mpanzu, winga Kibu Dennis, juu Ateba, nyuma yake kuna Jean Charles Ahoua. Hii Simba itakuwa Simba ya namna gani?
Simba nakurudisha nyuma, Simba anatengeneza timu ya miaka 8 au miaka 10 ije kwa tishio ndani na Afrika. Tishio ndani na Afrika. Na utaona kesho kutwa tarehe 27 kombe la shirikisho Simba kucheza kwa Mkapa. Na utaona kama kweli Simba kweli, sababu Simba angalia ndani, Simba angalia kimataifa. Simba makao asipa namna kombe la shirikisho Simba anaenda kaingia finali. Na muona Fabio anavyotengeneza timu yake.
Simba hii ende finali shirikisho.
Nakwambia hivi, kwa Fabio ndio anavyotengeneza timu yake. Sababu kwa kiungo mwingine namba 10 kashatua tayari, katua jana. Wewe pacheza Raja, katua jana namba 10. Wewe pa mhitaji, katua jana. Wewe ndani ya siku mitatu shamba na Mo, washamza na Mo. Katua jana. Ninaona kwenye peji ya Mwananchi live akaposti nani miradi yayo pia kiungo mshambuliaji wa Simba katua pacheza Raja. Kwa hiyo sasa Fabio unaona anazidi kuimarika kuna midfield kiungo mshambuliaji na bado kuna beki mwingine beki wa kati huenda muda wote akatua Dar es Salaam Simba Sports Club kwenye kutengeneza ulinzi wake. Kwa hiyo akifanikiwa kupata watu hao ashe hata aje mtu yeyote unakunywa juisi barazani. Unakunywa juisi barazani unatembea.
Maji baridi.
Ukitoa mate yanaondoka kule. Simba inazidi kusonga mbele. Simba iko bora, Simba anajipanga sana. Sababu Simba ni watu wa mpira. Na kutoa mfano Simba ni misi sana tangu ilivyoondoka Emmanuel Okwi kumpata Elia Mpanzu kama Emmanuel Okwi mpya. Sababu Elia Mpanzu namba 11, 7 anacheza, 8 anacheza, 9 anacheza, 10 anacheza. Kama una Emmanuel Okwi ndio Elia Mpanzu. Anatua miguu yote miwili kote kulia na kushoto mpaka namba 10 Elia Mpanzu anafanya kama Emmanuel Okwi. Tulipomisi sana kuondoka Emmanuel Okwi. Kwa hiyo tumempata Okwi mwingine. Okwi mwingine na yuko mazoezini Elia Mpanzu. Simba kwa Bunju saizi yuko. Kwa Bunju Elia Mpanzu yupo. Na anafanya bara yake na kashi kuna mfumo kacheza.
Kuingia kwa Mpanzu ina maana itakupa uhakika zaidi wa wewe kuchukua ubingwa.
Nilikwambia hivi. Kwa ujua Elia Mpanzu kuna kitu kujengezea Simba. Maana yake kwa kikosi kipana unatoa mtu anaingia mtu. Sababu nakutoa mfano kaumia Hamza na Yusuf Kagoma, Simba inayumba.
Wapo wanaolalamika kwamba kama Simba iko stable hivi.
Nakuja swali, Simba inayumba?
Ndio maana nimekwambia wapo wanaosema kwamba kama Simba haiko stable.
Nimekwambia hivi, Simba Stable wapi? Simba kaumia Hamza, kaumia Kagoma. Mpaka sasa Simba iko vizuri. Mpaka sasa hivi kafunga mechi ya dabi tu, tena dabi yenyewe ya Kayoko. Basi najua mechi ya Coast. Akia Hamza alikuwa mechi ya Coast alikuwepo. Kakosana mechi ya dabi tu na yule mechi ya dabi Hamza na Yusuf Kagoma. Akibada hapo Simba inasimama. Wenzetu kuumia tu Baka kukusana Baka na Jobu. Ukuta mweupe. Kisha fuza KMC nani Azam. Sio uwanja. Wenyewe itafakari wenyewe hawana wachezaji. Kocha Yanga na mkuu huyu kocha anaondoka. Pambana Gift Fred abakie Semtafuri ule mganda na nani na Gwede. Leo hii wote hawapo. Watu kumpangia kocha kikosi bana.
Jioni tutarudi hapo. Ikati.